Kwa kweli najisikia vizuri kutokana na jana hali ilivyokuwa, hali ya jana na leo naona kuna utofauti kidogo. Hata nyewe nadhani mnaona kama leo nina nuru kidogo. Baba alivyofika kwa kweli nimefurahi na mambo yameenda vizuri mpaka sasa.
Jana walisema pengine kulikuwa na shida ya kutokusafirisha. Hebu tuelezee kidogo kile cha jana na leo imekuwaje mpaka hili lime.
Mtaharuki tu ilitokea, walikuwa hawaelewi, wakipiga simu nawaambia bado nawajua, kwao walikuwa hawanielewi, wanasema muda wote unahojiwa huko polisi, tuelewe nini. Ndio nikaamua kusema basi mtu mmoja aje ili naye aungane pamoja na mimi. Ndio baba amekuja leo. Nimekuwa mpweke, nimebaki peke yangu na ndugu wengine. Tupo wawili mimi na yeye. Kwa sasa hivi nimebaki peke yangu, mama hayupo. Tupo na baba tu. Mi naomba tu mpaka hatua hii tuliofikia, kama kuna mtu anaweza kusaidia chochote, saidie tu tuweze kusafirisha huu mwili salama, tufike salama, tustiri. Mi nawashukuru tu sana kwa kuniunga mkono, kwa sababu sio jambo rahisi kwa kweli, kwa jinsi mi nilivyo, na hili jambo lilikuwa zito zito sana kwa kweli, nilihisi hata kuchanganyikiwa. Kwa ndio maana hata nilivyokuwa nikipigiwa simu nikizungumza ili naonekana kama si kila jambo nililozungumza lilionekana baya, lakini Mungu ndo anajua kwa kweli changamoto iliyonikuta ni kubwa.